Tupo Benjamin Mkapa, tunakuletea ripoti, taarifa, habari na matukio yanayoendelea kwa wakati huu kuelekea mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika raundi ya 4. Mnyama Simba anarejeana, anarudiana, yupo katika marejeano dhidi ya vijana wa Vipers Sports Club kutokea kule nchini Uganda. Karibu tuzungumze na Kamshange, yuko na mwanaye hapa, mwamba huyu hapa. Mechi ya mwisho bwana Kamshange, mwili ulikuwa bigi, lakini leo naona vitu vimebadilika bana. Vipi lakini?
Mambo fresh.
Shwari? Nini kimepungua baada ya mechi ile na leo?
Shwari kama kawaida. Ni mchezo na mchezo huwa una mambo matatu: kufungwa, kutoka sare ama kushinda. Kwa hiyo ule ni mchezo. Tuangalie mchezo wa leo kwamba tunahitaji ushindi na tunazihitaji pointi tatu ili tuweze kutimiza ahadi yetu tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo sisi tunasema tunamshukuru Mungu katika siku hii ya leo. Tunamuomba tuweze kuchukua pointi tatu kama tulivyokuwa nyumbani. Yeah.
Kwa namna ambavyo mlicheza mchezo wake wa kwanza ambao mlicheza ugenini, mlicheza vizuri na bahati nzuri mlifanikiwa kupata matokeo ya goli 1-0, yakafufua sasa matumaini yenu ya kuona bado safari ya kwenda robo finali mnayo. Leo mnautazamaje mchezo huu dhidi ya timu ambayo mlishinda akiwa nyumbani kwake?
Inawezekana kwa ushindi kwa hapa nyumbani sisi kwetu kuchukua ni kawaida, kwa sababu siku zote unapokuwa upo nyumbani unajiamini. Tofauti unapokuwa na ugenini. Ugenini ukitoa sare wewe ni mwanaume, na unaposhinda wewe ni mwanaume. Kwa hiyo mimi kama mimi nasema, ama mashabiki wote tunasema leo tuweze kuchukua pointi tatu hapa hapa nyumbani. Vipers yupo vizuri, na kama yupo vizuri na yeye pia anahitaji pointi tatu kwa sababu bado yupo chini. Ila kiukweli sisi tunasema yani afe paka afe nyani, sisi leo hatumwachi Vipers, anakufa hapa kwa Mkapa hapa.
Yaani leo kife chochote kile, lakini Vipers hatoki
Yani iwe kifo cha mende cha kunguni, baba miguu juu hapa hapa ataomba po KO hii hapa Benjamin Mkapa.
kwenye ardhi hii ya Tanzania.
Hakuna maneno.
Kwa namna ambavyo mara mwisho kucheza hapa nyumbani mlipoteza magoli 3-0 dhidi ya Raja Casablanca. Hamuoni kwamba bado kunahitaji kuwa na tahadhari kubwa kwenye mchezo huu?
Ni kweli kwa sababu siku zote kila timu inahitaji pointi tatu, na katika timu zote ambazo tulizopangiwa katika kundi letu, na maana ni watu wakubwa na ni wachezaji wazuri, timu nzuri, ila sasa mwenye kisu kikali ndio mwenye kula nyama. Sasa kama leo hii Simba atakapopoteza kwa mara nyingine tena, ina maana sasa hatuna pa kwenda. Tutakapopoteza hapa kwa Vipers, ina maana tusitarajie kwamba Raja Casablanca tunaenda kumpiga kwao.
Haiwezekani?
Yaani mimi nakwambia Raja yupo vizuri.
Mbona alishinda hapa, nyewe mnashindaje kumfunga kwake?
Sawa, angalia kikosi cha Raja na kikosi cha kwangu mimi.
Kikosi vinatofautiana.
Kwa hiyo mipangilio ya Raja na kwetu si tofauti. Wale wana wachezaji na sisi kidogo upungufu wetu upo mbele. Sawa, mbele alafu na pembeni. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta hapo ndipo tunapo sisi tunapokwama. Yeah.
Kwa matumaini yenu dhidi ya Vipers ndio ambayo yatafufua safari hii. Kamshange, wewe baada ya mechi dhidi ya Raja uliamini kwamba bado nafasi ya kwenda robo finali inawezekana?
Inawezekana robo finali kufika. Inawezekana kwa sababu mimi nadhani kama leo utakaposhinda kiukweli mimi napita.
Wanasema hesabu zenu ni kama za ramli hivi, mnataka ushindi lakini mnawaombea wengine hivi, mnaungana na hao wanaosema nyie mpaka mpige mahesabu ya ramli.
Mimi nasema hayo ni maneno. Hayo ni maneno hata kwenye kanga yamo.
Sasa
Huwa maneno ambayo yanayosemwa katika hizi klabu ama klabu ya Simba, maneno mengi yanaozushwa. Ila ukweli wa Simba atauonyesha hapa leo kwamba je, anafika robo finali ama afiki.
matarajio yako ni yapi?
Ya, mimi matarajio yangu kwamba ni pointi tatu, na wale ambao wapo majumbani watulie. Yani wasipapasuke. Watulie hapo hapo, pointi tatu tunachukua, yani kwa Mkapa tunachukua.
Mkapa una goli ngapi?
Hapo kuna sisi tunampiga mtu goli mbili tu hapo.
Sio nyingi, mbili tu.
Mbili tu.
Watu wanasema atakufa 4 ngapi, lakini wewe unasema mbili tu.
Hapo mbili. Yani leo tupunguze kipimo, leo mbili.
Sio nyingi.
Sio nyingi tu.
Bwana hapo ngoja nizungumze na mwana bwana, vipi?
Fresh bro, fresh bro.
Shwari? Kama kawaida, saluti nyingi.
Kama kazi.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi bwana naitwa Mzee Selemani, mzee wa mauaji.
Mzee wa mauaji. Kwa nini mzee wa mauaji?
Unajua kazi yangu bwana, askari siku zote mzee wa kuwamaliza watu.
Au sio?
Kama kawaida.
Matumaini yako ni yapi leo dhidi ya
Matumaini yangu leo ni kufanya vizuri. Siku ya leo, mechi ya leo ni kufanya vizuri. Kama anavyojua kwamba wachezaji wako vizuri, wengine wameshapona, wametoka kwenye majeruhi, wamerudi, wamepona. Na mimi mchezo wa leo utakuwa ni mzuri na utakuwa bora zaidi na tutapata burudani nzuri na pia ushindi tutapata.
Hamuoni kwamba anaweza kajirudia Raja Casablanca?
Hapana, hicho ni kitu kisichowezekana kwa siku ya leo.
Kwa nini asikisiwezekana?
Kwa siku ya leo tumejipanga vizuri na tuko vizuri, naamini ushindi tutapata na si chini ya goli 2-3 kuendelea, nadhani ushindi tutaupata siku ya leo.
Zinapatikana ndani hapo.
Leo lazima zipatikane.
Za nani na nani?
Sasa kutajia na nani kwa sababu kikosi cha Simba nakijua. Mfungaji hajulikani kutoka wapi.
Hivi Akafunga Manula kama alifunga Baka Enoki Inonga
Wenda hata kipa katoka kule kaitupia goli. Naamini hilo lipo. Yoyote kipa, nimekwambia yoyote ambaye atapata nafasi kucheza mechi ya leo ana uwezo wa kufunga yoyote.
Yoyote yule bana.
Yote. Si beki, si kipa, si kiungo, si nani. Kama Simba unavyojua. Yaani haijalishi si striker, si kiungo, si winga, si nani. Yoyote tu anaingia ndani ya 18 anawagonga kama vile anavyofanya Inonga tu.
Walisema baada ya matokeo ya Raja kama mlinyong'onyea hivi mkaona safari kama imeisha hivi. Vipi sasa hivi?
Baza ni maneno. Na hatuwezi kunyong'onyea kwa sababu gani? Hapo panajulikana. Hayo huwa ni maneno ya watu tu wanaongeongea mtaani, lakini mshabiki wa Simba yoyote ambaye anayejua klabu yake, anayependa klabu yake, sidhani kama anaweza akanyong'onyea kwa mchezo wa siku ile.
Hivi
Japokuwa kweli mchezo unatokea na tatu, kufungwa kusudi kushinda. Kweli wenzetu walikuja kwetu hapa wakapata ushindi. Hilo ni katika mchezo na tulilipokea katika mchezo na ndio katika kujifunza. Umeona bwana, na kama unavyojua sisi tutoka kule tukampiga huyu moja, umeona leo tena akuja kwetu na leo kwetu tunamkanda.
Pangia shughuli.
Baba hapa leo.
Zungumza na mashabiki wenzako wa Simba.
Mimi nachopenda kuwaambia washabiki wa Simba Sports Club tujitokeze kwa wingi uwanjani.
Hicho tu.
Tuweze kuicheki Simba yetu.
Waonyesha kwamba nguvu moja kwa Mkapa hatoki mtu.
Baba. Baba, Simba unaichezea?
Haichezewi. Nyama mkala mtuni.
Simba ichezee siku zote, Simba ni Simba tu, hata kama atashuka.
Akizeeka.
Mwisho wa siku baba atavokuja atakapokushika mguu ndo utajua kwamba ni Simba kweli. Umeona? Umeona, utajua nini? Simba kweli. Lakini mimi ninachopenda washabiki waje uwanjani, waje mcheki mnyama. Leo tunatoka pointi 3 tu.
Bana poa poa mwanangu.
Yaani ziko wazi bila noma kama kawaida.
Uko nje nje. Poa poa mwanangu.
Asante sana.
Shukrani mwanangu.